Naitwa Abdulmajid Nsekela, ni mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB. Na leo hii nimepata bahati ya kuwa katika wasilisho la waziri wa madini akiwasilisha bajeti yake ya 2021/22. Kwanza nianze kumpongeza kwa wasilisho zuri, lakini nimpongeze kwa kazi ambayo ameifanya kwa kipindi chote ambacho amekuwa waziri na watendaji wenzake. Maana tumeona maboresho makubwa sana. Naweza kusema kwamba sekta ya madini ilikuwa na changamoto nyuma, lakini serikali imefanya jitihada kubwa sana kuweza kuondoa vikwazo, kuweka sheria rafiki, lakini vile kuandaa maeneo rasmi ya masoko ya madini. Hili limeleta chachu zaidi kwa wachimbaji wa madini, aidha wakubwa au wadogo, lakini nadhani limeongeza pato la taifa la serikali. Lakini inapelekea maana yake nini? Benki yetu ya CRDB imekuwa ikishiriki kwenye kukopesha wateja kubwa ambao sasa hivi tunashatoa zaidi ya bilioni 84 kwenye kampuni chache ambazo ziko kwenye madini. Lakini kuna wachimbaji wadogo. Kwa kurasimisha soko la madini, maana yake wachimbaji wadogo wataweza kuchimba dhahabu yao, lakini wataiuza rasmi. Lakini jambo lingine ambalo ni changamoto ni kuitambua uhalisia, aidha ni dhahabu au madini mengine. Lakini kwa kuwepo soko, maana yake wapo wataalamu wa kuwezesha kuweza kukopesheka. Wachimbaji wadogo zamani walikuwa wanafanya mauzo kupeleka nje, kutembea na madini yao kwenda nje, na walikuwa hawajui pa kuuza, lakini sasa hizi wanauzia hapa hapa, kwanza watapata bei nzuri, watafanya vizuri. Lakini sisi kwetu mabenki, maana yake ni kwamba kanzidata itaongezeka kuwa bora, na kanzidata ikiongezeka kuwa bora, taarifa zinatusaidia kufanya tathmini ya kuweza kukopesha. Lakini tumekuwa na mashirikiano mazuri sana na wizara, na wizara imekuwa ikishirikiana sana na sekta ya fedha. Tumekuwa tukiona zamani wachimbaji wa madini wakubwa na wakati wanakopeshwa na watu wa nje, lakini wale wana mahitaji yao ni ya kawaida tu, aidha ni vifaa vya kuweza kufikia wanavyohitaji. Mabenki nchini yameanza kutoa na CRDB ni mmoja wapo. Na niseme tu kwa hotuba yake ya leo, naona ni eneo ambalo sekta za benki zitaweza kuingia kwa kasi kubwa. Sasa hivi labda nitatoa mfano mmoja wa CRDB. Wafanyabiashara wadogo, kwanza kuna wanunuzi wanunua dhahabu ambao wamekuwa wakipata changamoto kwamba mtaji hautoshi. Tumewapa mitaji ambayo wakishanunua dhahabu yao au madini yao yanatunzwa kwa sababu yamepita kwenye soko halisia, tunajua thamani yake. Na tunasema tumefanya jitihada moja kwanza kwenda kwenye soko kuwatafutia jinsi gani ya kuuza na kuweza kupata yao. Tuwapeleka wengine Dubai ambao ni hao ni wanunuzi. Lakini wachimbaji wadogo maana yake wanahitaji hivi, nasema ni equipments. Na bahati nzuri hapa nchini kuna supplier wazuri wa equipments. Tunachokifanya sisi sasa hivi ni kuwaunganisha mtoa equipment, mkopaji na benki bila kutoa hela mfukoni. Kwa hiyo tunamdhamini mchimbaji mdogo kwa kuchukua mashine ambayo kwa mkopo anapochimba anatulipa. Na hiyo ndio zoezi ambalo tunalifanya kwa watendaji wadogo. Sasa kutenga kiasi cha mkopo ni ngumu sana. Sisi tunakwenda kwa biashara, tuna mtaji wa kutosha. Tunasema kama tuna mtaji wa kutosha, hatuna kiwango kwamba tumetenga kiasi fulani, ni kutokana na mahitaji ya wadau ambao ni wateja. Lakini niseme tu benki ya CRDB yote mnaifahamu ni benki imara yenye mtaji wa kutosha.
Naitwa Happiness Kizigira, ni meneja tawi la NBC Dodoma. Kama tulivyosikia hotuba ya waziri wa madini, benki ya NBC ilikuwa inakopesha na bado mpaka sasa inakopesha wadau wa madini, wale ambao walikuwa ni wanunuzi wa madini pamoja na wale ambao ni suppliers wa madini. Lakini hotuba inatia matumaini, inaonyesha kwamba serikali imejikita kwa wachimbaji wadogo, na pamoja na kwamba sisi tulikuwa tumeshaanza michakato, kwa hiyo bajeti hii imetupa matumaini kama benki kwamba sasa tunaweza tukaingia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakopesha wale wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu kulikuwa kuna changamoto hapo nyuma, walikuwa hawatambuliki rasmi, mama wachimbaji wadogo wadogo wanafanyaje biashara zao, wana leseni za aina gani na vitu kadhaa. Lakini kwa bajeti hii imeonyesha kabisa kwamba serikali imejikita kwenye eneo hilo, ikiwatambua hawa watu, na imetupa matumaini sisi kama taasisi ya fedha kwamba hata kama tutaingia kule, basi tunaingia sehemu sahihi kwa ajili ya kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba inatimiza ile adhima yake kwa wananchi wake.
Kwa jina naitwa Benedict Baragomwa, ni kaimu afisa mkuu wa ukaguzi wa ndani wa benki ya NMB Nipo hapa viwanja vya Bunge kumwakilisha mkurugenzi mkuu wa benki NMB. Kwanza kabisa nipende kupongeza serikali kupitia Wizara ya Madini kwa hotuba nzuri ya bajeti ambayo ametoa Mheshimiwa Waziri Doto Biteko. Kwa kweli kwanza nipongeze serikali pia kwa ajili ya kazi kubwa ambayo na mapinduzi yamefanyika katika Wizara ya Madini, hasa katika kuongeza katika pato la taifa. Lakini kama umefuatilia hotuba ya Mheshimiwa Waziri, alieleza kwamba mara ya miaka iliyopita sekta ya madini imekuwa ikifadhiliwa au ikiwa supported na mabenki kutoka nje, lakini serikali imeandaa mazingira mazuri na kushirikiana na mabenki loko ya hapa, taasisi za fedha za nchini, ambao benki ya NMB tunaingia sasa kwa ajili ya kufinance na kusupport wachimbaji wadogo wadogo na sekta nzima ya madini nchini. Kwa hiyo ukiangalia mazingira yaliyopo sasa hivi wachimbaji wadogo wadogo wanakopesheka, na kama taasisi kubwa, ukisema unapozungumzia benki kubwa kama NMB, tupo tumejikita huko kwa ajili ya kutoa mikopo katika kwa wachimbaji wadogo wadogo, lakini pia katika makampuni makubwa. Kwa hiyo benki tumetenga, ukiangalia hata jumla ya mali tuliofanya vizuri kwa mwaka jana uliisha 2020 kutengeneza bilioni zaidi ya 205 faida baada ya kodi. Lakini pia ukiangalia size ya balance sheet, ukubwa wa mali ni karibu trilioni 7. Kwa hiyo hiyo inatupa uwezo mkubwa kama benki kubwa nchini katika kusupport na kutoa mikopo kwa sekta nzima madini kwa wachimbaji wadogo wadogo. Tunazungumzia mtaji wa kutosha karibu trilioni 1.1. Kwa hiyo inafanya ile wanaita single borrower limit kuwa na uwezo zaidi ya bilioni 300 kuweza kumpa mkopo mtu moja moja. Lakini pia katika sekta ya madini, benki ya NMB tumekuwa tukitoa huduma za kibenki katika masoko ya madini ambayo serikali imeanzisha. Unazungumzia Mililani, Geita na huko Chunya, kote huko tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna collection revenue, makusanyo yanakusanya ya kutosha kwenye sekta ya madini pia. Lakini pia tunajenga uwezo kwa wafanyakazi wetu, lakini pia na kwa wachimbaji wadogodogo kwa kufanya na taasisi mbalimbali za Wizara ya Madini kama STAMICO ili kuwawezesha wachimbaji wadogodogo. Kwa hiyo nipende kutoa mwito huu kuwakaribisha. Karibuni sana benki ya NMB kwa wachimbaji wadogodogo. Tuna mikopo mingi ya vifaa vya madini, asset financing, najua ni vya gharama kubwa, kwa hiyo mkija benki tayari kuna skimu iko hapo kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini pia tunatoa bima, vifaa hivi ni vya gharama, vinahitaji kuwa insured. Kwa hiyo bima pia ipo kupitia Bank Assurance, tunatoa hiyo mikopo pia kwa ajili ya bima vifaa hivyo. Na tumetenga zaidi ya bilioni 240 kwa ajili tu ya hao wachimbaji wadogo wadogo ambao benki itakwenda kutoa. Kwa hiyo fursa ipo, mikopo ipo, karibuni sana NMB, karibu yako. Asante sana.